Mpenzi wetu mtazamaji, nina imani wewe ni mzima kote ambako unakuwa nasi. Hii ni The JoFa Media inayokupa fursa kupata habari mbashara toka nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwengineko. Leo kwenye studio zetu tutampokea Ronely Bayongwa ambaye anakuwa ni kijana anapatikana Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naye tutazungumzia kuhusu sikukuu ulimwenguni ya amani ambayo husherekewa kila tarehe 21 ya mwezi Septemba. Je, kuna umuhimu upi wa nchi ya DRC kusherekea sikukuu hiyo kutokana na machafuko? Naam, kwenye njia ya simu tunampokea kijana Ronely Bayongwa toka mji mkuu wa Kivu Kusini ikiwa ni Bukavu, ambaye anakuwa pia mwanafunzi kwenye chuo kikuu cha IOB, yani Universite Officielle de Bukavu, akiwa anaelekea kuhitimisha masomo yake kwenye vitengo vya sheria na anakuwa pia mgombea kwenye kitengo cha mashauri ya vijana wa mkoa wa Kivu Kusini na ni mwanzilishi pia wa vuguvugu la vijana wa Zamirika ambao ni vuguvugu la kuamsha akili ya vijana wa mkoa huo. Pia yeye ni kiongozi wa College de la Paix mjini Bukavu na tutazungumza naye kuhusu sikukuu ulimwenguni ya amani. Ronely, au jambo na karibu.
Jambo sana mwariri, tunashukuru sana Mungu kuona mnaweza tuita kusudi tuparticipe katikati ya emission yenu kutoka Bukavu. Mi ni Ronely Eli Bayongwa Sax ulisema.
Leo dunia nzima inasherekea sikukuu ya amani.
Oui.
Wewe kama kijana unayepatikana Kivu Kusini, unadhani umuhimu ulioko wa nchi ya DRC kusherekea sikukuu hiyo kutokana na machafuko ya kivita ambayo inaendelea maeneo ya mashariki?
Par rapport à ce qui se passe au niveau planétaire juu ya sikukuu ulimwenguni wa amani na thème ama disons la thématique internationale pour la paix ni la promotion de la culture de la paix. Mi naweza kusema ke hatuna en tout cas cette amabilité ya kusema ke tunaweza sherekea sikukuu ulimwenguni wa amani kwetu shie kwanza jimboni la kusini, Nord Kivu et tout, tout simplement parce que l'on ne peut pas promettre une paix yenye haiko. Hatutasema tutapromouvoir ile culture de la paix, pourtant kwetu hatuonaka amani depuis 1994, 96, tunapanda après colonisation, tunapanda ile mane mina cité. Vous comprendrez qu'en RDC on n'a jamais eu la paix. Ukiangalia Mamutarule, Makatogota, ile manjia ya kwenda Fizi ni mafasi yenye batu walikuwa beaucoup plus massacrés, les victimes directes ile ma violence, ile ma atrocité ni bale mangambo. C'est que moi je dirais que kwetu shie haiko célébration ya journée internationale de la paix. En gros, ilipashwa kuwa muda ama sikukuu ya kuréfléchir, à une journée de réflexion, une journée de méditation par rapport à ce qui se passe réellement chez nous, yenye iko na déchirer tissu social ya kwetu shie Bakongomani.
Naam, na nyinyi kama vijana wa maeneo ambako machafuko yanaendelea, mnajiandaaje ili kurudisha amani kunako maeneo yenu?
Normalement, mwariri, tuko tunaangalia comment tant soit peu, vu qu'on a toujours dit que non, la jeunesse et l'énergie de la jeunesse est une force ya demain. Nous avions compris que hatuko nguvu ya kesho, tuko nguvu ya leo, na tuko tunaangalia comment bousculer au niveau national tant international. Tuangalie comment batu benye banaweza kuwa biko wanaparticiper de manière directe ou indirecte dans les atrocités qui se passent dans toutes les zones rouges, notamment à l'est de la République démocratique du Congo. Tuko tunaangalia comment tunaweza ba amener ku changer leur comportement, tunaweza ba amener ku changer leur manière de voir. Parce que si nous ne prenons pas conscience aujourd'hui, nous sommes malheureusement demain nous serons témoins de ce que seront en train de subir nos enfants. C'est-à-dire benye biko binapitikana leo Mkongo bilipitikanaka mu 1996, bilipitikanaka mu 94, binapitikanaka du jour au lendemain. D'où vous verrez kunakuwa maako ya Lusaka donc ile maako yote leo tuko tunaongelea maako ya Luanda, c'est-à-dire ni bitu yenye ilianzaka depuis longtemps, tunaendaka tunaparticipe ku maako na maako mais hazizoyake aboutir kwa amani. Njo shie vijana tulisema aussi longtemps que nous constituons 70% de la couche sociale de la population en RDC, Tuko tunaangalia comment avec ma plaidoyer, avec ma sensibilisation d'éveil de conscience, avec ma activité zenye tunaendaka tunaorganiser, comment susciter la conscience congolaise enfin que tu protéger bien kwetu na tuamene même communauté internationale kujiimpliquer dans ce qui se passe chez nous en RDC, parce que kama problème yetu haituintéresser shie kwanza, itakuwa nguvu sana kusema bajirani banaweza jiintéresser nayo.
Na wewe kama kijana unafikiri kipi kinaweza ikafanyika ili kurudisha amani mashariki mwa Kongo?
La question de la paix inapaswa kwanza tuintéresser shie kwanza Wakongomani, na inaweza tuintéresser à quelle dimension? D'abord ni kuprendre conscience que ça ne va pas, que tout doit changer. Tukishakuwa na tukishaprendre ile conscience, on a l'amour de la patrie, on a l'amour du pays. C'est là que nous savons nous dire que non, à prendre ma disposition pour répondre favorablement ou farouchement à tout ce qui se passe chez nous en RDC. Et on commence d'abord par faire ce que nous, nous savons faire. Et en utilisant notre intelligence, notre force, tunaangalia comment tutamener de manière pacifique bale wenye biko banatupiganisha bacesser les feux. Si vous ne le savez pas, tuko tunataka organiser une conférence, un symposium national ineta réunir tout vijana wote wa province ya Sud Kivu, notamment ma territoire zote. Tuangalie comment tutaikala, tuangalie comment tutaprendre ma résolution zenye tutapropose ku président de la République, non seulement ku proposer ku président de la République, mais aussi tutaréserver une copie ku communauté internationale de nos différentes propositions pour mener la paix chez nous en RDC. Parce que utajua mwariri kama kwenu kuko chakula, wajirani hawana kitu, wajirani watakuwa wanafanya yote ipasavyo juu bakie bakunyang'anya ile chakula kama haupendi wapatia normalement. Alors il y a des mécanismes prévus en droit. Tunaweza tu tunaweka kama la base ya guerre qui se passe en RDC inakuwa kadi par rapport na nani na richesse naturelle na ma ressources naturelles za Wakongomani wanakuwa nayo ama budongo ya Kongo inakuwa nayo. Alors kama pali bale batu bako banakia banaikamata illégalement en tuant des gens, en faisant couler du sang, tunaweza angalia comment élaborer des mécanismes juu bako banakuya kama dans une relation de proportionnalité, banaangalia kisi banaweza kamata bila kuua, na shi tuna profiter aussi moyen kukamata yabo. Alors nous allons prendre des résolutions na ile nalomba implication ya bajeunes yote, non seulement ba Sud Kivu mais sur toute l'étendue du territoire national. Tunazani kama kunaweza kuwa ile mécanisme de manière pacifique juu tuitikie ba voisin na bengine banaweza taka ba accéder ku richesse ya mali ya richesse ya nchi yetu bila kumwanga damu, inaweza leta amani kwetu. En tout cas tunazani njo inaweza kwa solution ile.
Naam, shukrani sana Bwana Jean Pierre de la Croix ambaye anakuwa mratibu makamo wa MONUSCO kwenye ziara yake huko Kivu Kaskazini na Ituri. Amesema hakuna umuhimu wa jeshi la MONUSCO kurudi tena kwao hiyo Desemba kama ilivyokuwa ikitarajiwa, na kusema eti machafuko yanaendelea na jeshi hilo litabaki ili ende kulinda raia kupingana na mavamizi hayo. Wewe kama kijana umezungumziaje kuhusu hilo?
Unajua mwariri, nilikuwa nataka ni préciser une chose. Vous savez, la présence de la communauté internationale ou disons la question ya paix, c'est un business tellement complexe. C'est une entreprise ya kabambi sana yenye kusudi comprendre inabidi ukuwe na maarifu na elimu ya kabambi sana. L'importance ya utaona kama depuis le président de la République alitosha l'ordonnance ya kusema MONUSCO irudie kwao, utaona que ça s'est multiplié ma exaction na ma atrocité mon Nord Kivu. Tout simplement pourquoi? Parce que disons c'était un accord précipité. Moi, je penserais comme jeune que ndio MONUSCO inaweza enda, mais est-ce que nous sommes déjà à mesure de prendre en charge chez Feki? Ndio MONUSCO inaweza kuwa haikuwa nafanya kazi yao comme il se devrait, mais quand même leur présence ilikuwa na signifier quelque chose. Sasa kama unasikia ma instance internationale ziko zinasema non, banaanza jidiviser bo peke entre bo et que le Rwanda doit cesser, on doit prendre les accords et cesser les faits. C'est tout simplement par rapport au rapport zenye MONUSCO inaendaga na rédiger inazituma kule.
Mais lorsque c'est la RDC yo peke ndio iko sur le front, du point de vue du droit international, en tout cas ni makosa sana, ni makosa sana kufanya ile retraite anticipée ya MONUSCO. Mimi nadhani tungechunga kwanza kidogo, na sasa tunaanza ma plaidoyer zenye tuko tunafanya zikiaboutir en collaboration avec MONUSCO, tunaweza kupata amani. Amani inaweza kurudia kwetu sisi tant soit peu dans la mesure du possible.
Naam, na kwa swali la mwisho, wito wako ni upi kwa vijana wa Kivu Kusini, Kivu Kaskazini na Ituri ambako ni wahanga wa machafuko ya kivita?
Wito wangu, en tout cas sur toute l'étendue d'abord de la province du Sud Kivu, Nord Kivu, Est, chez wenye tunakuwa ba victime directe. Uvira, Fizi, Makobola, Mutarule, Katogota, Shwima, Mboko, Nundu, kuenda kule kote. Wito wangu ni kusema kama chez ba jeunes tulipasha comprendre que nous devons prendre conscience. On devrait plutôt adopter la théorie des responsabilisations. Unajua kama tunaweza sema kama huyu afanya hiki, huyu atakifanya au kifanya wao ujione. Na ndio inaendaka inatuma ke batu bengine habatajiintéresser na ce qui se passe chez nous. C'est-à-dire, je voulais appeler les jeunes à prendre une théorie de responsabilisation. C'est dire, si nous ne prenons pas notre responsabilité à main, personne d'autre ne le prendra à notre place. Et si quelqu'un d'autre le fait à notre place, il le fera trop mal. Il faut kwanza shi peke tunajihusishwa na amani kwetu, na tukijihusishwa na amani kwetu, je suis certain que communauté internationale, président au niveau ya capitale, bote batajiintéresser. Organisons des meetings, organisons des messes de méditation, organisons des cultes, des vertus, des messes, des réflexions. Voir comment ramener la paix chez nous. Shie peke kwanza. Njo wito yangu ile. Il faut que ba jeunes ba prendre conscience, shi bote kwanza tujiintéresser na bine biko binapitikana kwetu kwanza. Tupende nchi yetu. N'est jamais, c'est-à-dire les plus grands saluts que tout jeune, chaque jeune devrait avoir, c'est d'aimer la RDC, c'est d'aimer la patrie, c'est d'aimer la province du Sud Kivu, c'est d'aimer la province du Nord Kivu. Et à travers ça, je me dis que chaque jeune agira dans le sens à ne pas trahir la conscience ou la confiance des Congolais.
Bwana Roneli, tunakushukuru na uwe na siku njema.
Asante kwa mimi ndio sana mhariri kwa kunialika kwa hii émission.
Asante. Naam, tulikuwa naye Roneli Bayongwa ambaye anakuwa ni kijana pia anakuwa ni kijana ambaye anapatikana Kivu Kusini, mji mkuu wa Bukavu, ambaye tulikuwa tukizungumza naye kuhusu sikukuu ulimwenguni ya amani. Basi mpenzi msikilizaji na mtazamaji, unaweza katoa maoni yako kupitia komenti. Hii ni The JoFa Media, Banza Alain Taxis ni mimi na kutakia siku njema, kwa heri.